Unasababishwa na vitu zinaitwa kwa kizungu idiopathic reasons.
Mhm. Okay.
Idiopathic ni kumaanisha ni sababu ambazo hazijulikani.
Hazijulikani, okay.
Lakini sisi sasa tunajaribu kutathmini ni yale maji hayazunguki mahali yanastahili kupita vizuri na mambo mengine kama, lakini kiini na chanzo chake haswa hakijulikani wazi.
Mm. Okay.
Lakini yale maji yakizunguka ndani ya macho yanastahili kupita upande wa mbele hadi wa nyuma, inaweza block.
Mm.
So hiyo ni sababu moja tunajua ya wazi wazi, lakini mno si kwa sababu ya kukula, si sababu ya mambo mengine, si kwa sababu ya kukosa lishe bora, si sababu ya kukosa nini, unaweza pata imekuja tu yenyewe.
Mm. Mhm.
Na ni vizuri ndio tunasema dalili hizi tukufunze ili ukuje on time kabla ule mshipa uugue, na ukiungua pengine hakuna kitu tunaweza fanya.
Mhm.
Katika tiba ama treatment ya ugonjwa huu wa glaucoma, kwanza tumesema glaucoma ni pressure ya jicho imepanda kuliko kawaida.
Mhm. Mm. Kweli.
Tukasema ya kwamba jicho la binadamu linastahili kuwa na pressure normal kuanzia 10 hadi 20. Naongea kuhusu jicho.
Mhm. Mhm.
Na pengine niseme hivi nifafanue, kuna tofauti ya pressure ya mwili na pressure ya jicho.
Mm. Mhm.
Unaweza kuwa uko na pressure ya mwili ambayo tunaita high blood pressure na huna pressure ya macho.
Mhm. Ya jicho na.
Na unaweza kuwa na pressure ya jicho ambayo na huna pressure ya mwili. So hizi ni vitu mbili tofauti tofauti.
Okay.
Umeuliza tiba yake ni gani? Si nimekwambia ni pressure iko juu.
Mhm. Mhm.
So aim ya daktari ya kwanza ni kushukisha hii pressure ili isiendelee kuuguza ule mshipa.
Mm. Mhm.
And the earlier you come to the clinic, the better for you.
Mhm.
Kama vile tunasema kama ugonjwa wa saratani, ukija ukiwa stage 4 hakuna kitu tunaweza kufanya, si ndio?
Mhm.
So ndio tunahamasisha watu wetu kipindi kama hichi chako Mariam, ili ikiwa kuna umekuja mapema, we can save your vision, kwa sababu tutasimamisha hii pressure kutopanda.
Mhm. Mm. Kweli. Mm.
So ule mshipa ulikuwa umeugua 20% ubaki vile vile, ubaki na hii ingine ambayo ni 80%.
Mm.
So matibabu ni gani? Moja, kuna upasuaji huwa tunafanya wa kusimamisha pressure kuendelea, unaitwa trabeculectomy.
Mhm. Okay.
Sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni type moja tu ya ugonjwa. So daktari akikupima anaweza kuambia kulingana na vile nimeona pressure hii yako, bila shaka unahitaji upasuaji, usikatae.
Mm. Mhm. Upasuaji. Mm. Okay.
Sawa sawa.
Mhm.
Jambo la pili, anaweza kuambia pressure hii yako si mbaya, hatutafanya upasuaji, lakini utaweka dawa ya kushukisha pressure the rest of your life.
Mhm.
Kama vile wengi wanajua kwamba pressure ya mwili unameza dawa maishani mwako, vile vile pressure ya jicho unaweka dawa kila siku.
Mm. Mhm. Ah.
Hatari ni hii Mariam, na nimeona mtu akija nimuelezea kwamba kuna pressure ya macho, kwanza anapata mshtuko, anakuambia daktari, naomba uniweke dawa hapa hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini akimaliza miezi 3, 4, 5 ashazoea ugonjwa huu, then anawacha.
Mm. Yaani ameona nafuu kidogo.
Ameona nafuu na sasa ile mshtuko imeisha.
Mhm. Mhm.
Ubinadamu.
Mm.
Lakini nawaambia watazamaji wetu, ni vizuri kama umeambiwa kuna glaucoma, ujue hii dawa utaendelea kuweka, kwa sababu glaucoma hatari venye tulisema pale haina dalili ya uchungu, hakuna wekundu, hakuna kutoa machozi, hakuna kuogopa mwangaza, hakuna vision yako kuwa affected.
Mhm. Kweli. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So unaweza ona ni kama uko kawaida, ili hali kule nyuma ndo kunaendelea kuugua.
Uko sawa. Mhm.
Jambo lingine, kuna modern ways kama vile tunafanya laser, kama vile kuna mambo mengine yanaweza fanyiwa.
Mhm.
Lakini mno kabla hata tufanye mambo ya treatment, ni vizuri hizo meds tumeongea na tumesema ziishe, sababu meds ndio mingi, umerogwa, wewe ndio sababu hauoni, and especially wale wanakuja kwenye hospitali yetu ya macho Mariam, na hii ni kitu serious
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
ya kusema hivi ya kwamba wanakuja wanasema eti kuna mtu wetu, kuna uwezekano. Hakuna uwezekano, wewe kuja tibiwa.
Mm.
And especially mtu yote akisikia kwamba eti hii shida haina tiba Mariam, so anaanza kufikiria mambo mengine.
Mm. Mengine. Mm.
Hapana, wacha na hiyo mengine, wewe fuatilia vile daktari anasema na bila shaka utasaidika.
Mhm. Mhm. Okay.
Naam,
Kwa hivyo mbali na matibabu ya kuwa ni ufanyiwe upasuaji, kuna matibabu mengine?
ndio. Bila shaka kuna dawa ambazo zinashukisha hiyo pressure, lakini nazo tukasema lazima uendelee kufuatiliwa.
Utachukua. Mhm.
Na niseme shida za macho, hata kupeana miwani, kwa sababu pale kwa kliniki yetu tunapeana miwani sana, na kama sasa kuna ofa inaendelea, tunasaidia watu.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni vizuri kusema hata miwani yenyewe, kama vile unaendanga appointment ya ugonjwa mwingine, tunapenda hata sisi kwenye kliniki yetu kuja ili tuweze kukufuatilia, tuone vile unaendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Glaucoma hii, after every 3 months enda kwa daktari apime pressure, na hakuna kifaa cha kupima pressure nyumbani.
Hakuna kifaa cha kupimwa presha na kuangaliwa na macho ya mtu. Kifaa kiko kwenye hospitali, na si hospitali zote za macho ziko na vifaa hivi. Ni hospitali chache inapima presha ya macho. Kwa hivyo hakikisha umeangalia hospitali nzuri upime presha ya macho yako.